Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Leo Agosti 9, 2018 na kusogezea historia ya Mzee Majuto. Amri Athman alijulikana sana kwa majina ya King Majuto na pia Mzee Majuto. Alizaliwa mwaka 1948 jijini Tanga na kusoma shule ya Msambweni iliyoko mkoani Tanga.
Nikachukua kwanza pilipili hoho nikakatakata nikazilaza upande wa kushoto, nikachukua kabichi nikaza upande wa kulia, hapa nikaweka pilipili mtama, msio pilipili manga zile. Halafu nikaweka karoti, kitunguu saumu, nikamwambia wow wow.
Amefariki dunia tarehe 8 Agosti katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake alikuwa ni mtunzi, mwigizaji, mwandishi wa miswada na muongoza filamu. Inasemekana ndiye aliyekuwa mwigizaji wa kwanza kuandaa kazi zake katika mikanda na kuuza, huku akifanya kazi na shirika la filamu Tanzania, Tanzania Film Company TFC. Inadaiwa kuwa alianza kuigiza mnamo mwaka 1958 akiwa na umri wa kati ya miaka 9 hadi miaka 10. Wakati huo alikuwa akiigiza katika majukwaa. Katika mahojiano aliyowahi kufanya enzi za uhai wake na moja ya kituo kikubwa cha habari hapa nchini, alisema kuwa jina la Mzee Majuto alilipata baada ya kufanya kazi katika kampuni mbalimbali mwaka 1982 na baadaye kujiunga na kundi la DDC Kibisa, ambapo kazi nyingi alizokuwa akizifanya zilikuwa ni za kuigiza masikitiko na kulia. Hapo ndio ukawa mwanzo wa kuitwa Mzee Majuto, kwa sababu alikuwa anaigiza masikitiko ama vitu vya kujutia. Matibabu yake nchini India. April 28 mwaka 2018, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alimtembelea Mzee Majuto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Katika siku hiyo, Waziri Mwakyembe alitangaza nia ya serikali ya Tanzania kumpeleka Mzee Majuto nchini India.
Nafurahi kusema kwamba mipango ya kumpeleka nje ya nchi msanii maarufu nchini King Majuto kwa matibabu imeshakamilika. King Majuto akiongozana na mkewe na mwanafamilia moja mwingine pamoja na daktari wetu kutoka Wizara ya Afya.
King Majuto aliripotiwa kusumbuliwa na ugonjwa wa tezi dume ambapo alianza matibabu yake nchini Tanzania. Mnamo Mei 1, 2018, Mzee Majuto aliripotiwa kupelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu. Kuzidiwa hadi kifo chake. Alitibiwa India hadi hapo afya yake ilipoimarika na kurejea nchini Tanzania kuendelea na kliniki yake katika hospitali ya Muhimbili. Baadaye Mzee Majuto aliripotiwa kuzidiwa baada ya hali yake kubadilika, hali iliyopelekea kulazwa tena hospitali ya taifa ya Muhimbili katika wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU. Alipatwa na umauti Agosti 8 majira ya saa 2 kamili usiku katika wodi ya Mwaisela katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Mzee wetu Amir Asmani kwa maarufu King Majuto amefariki leo majira ya kuanzia saa 2, saa 2 na nusu katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Joseph Pombe Magufuli, karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, karibu hapa. Tusimame kwa heshima, ili sehemu ya heshima za kuweza kumwaga mzee wetu kwa siku hii.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kwa story na update kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia peji yetu ya Facebook kwa jina la Millard Ayo. Twitter unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa peji yetu ya Millard Ayo underscore, Instagram Millard Ayo. Pakua app yetu kwa wale wanaotumia simu za iPhone kwenye App Store, andika Millard Ayo. Kwa wale wanaotumia simu za Android, ingia kwenye Play Store, andika pia Millard Ayo. Ifanye iwe yako, inakwenda kuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.